Adui zangu Baba wamekuwa wengi, ninakuomba usiniache. Adui zangu wameongezeka, ninakuomba usiniache. Kama Yusufu gerezani, Baba hukumuacha, na mimi Baba ninakuomba usiniache. Kama Danieli alipokuwa kwenye tundu la simba, Baba hukumuacha, alipokuita akatoka salama. Bwana, niko hapa, nimezingirwa na watesi. Baba, niko hapa, nimezingirwa na adui. Nikitazama kushoto wapo, nikitazama kulia wapo, nikitazama na mbele wapo, nikitazama na nyuma wapo. Ninaomba wapigwe kwa jina la Yesu, ninaomba wapigwe kwa jina la Yesu, ninaomba wapigwe kwa jina la Yesu, wapigwe wote, wapigwe. Adui zako waanguke, watesi wako waanguke. Nasema wapigwe, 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 wapigwe kwa jina la Yesu. Waliotamani uanguke wewe.
Kipigo kiwarudie wao, kwa jina la Yesu wafeli wao. Kipigo kiwarudie wao, kwa jina la Yesu wafeli wao. Kipigo kiwarudie wao, kwa jina la Yesu wafeli wao.
Ninamusoma Musa na wana Israeli walipokuwa kwenye bahari ya Shamu, walizingirwa na Wamisri, walizingirwa na Wamisri. Lengo la Wamisri halikuwa jema, lengo la Wamisri halikuwa jema, lengo lao wawarejeshe utumwani. Hao Waisraeli warudi utumwani, wakitazama mbele bahari, wakitazama nyuma Farao anakuja. Hawakuelewa wafanye nini, hawakujua watende nini. Mungu akasema na Musa, una nini kwenye mkono wako? Musa akajibu, nimeshika fimbo. Ukamwambia yachape maji. Musa akafanya hivyo, njia ikapatikana kwenye bahari. Ukafanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wakapita mule mule. Israeli walipomaliza kuvuka, Bwana ulimwambia Musa, yapige tena maji, yapige tena maji. Maji yakarudi yakawafunika Wamisri wote, maji yakarudi yakateketeza wapanda farasi. Na wewe mama, una nini mkononi mwako leo? Na wewe baba, una nini mkononi mwako leo? Liko Wafeli